Jamani mnaonifuatilia hapo nyumbani, leo mambo kwa ushahidi. Hili hapa swali darasa la tano, kitabu hiki hapa liko ubaoni hapa. Tafuta mzingo wa umbo lifuatalo, tumia pai 3.14. Darasa la tano hili hapa. Nifuatilie hatua kwa hatua, uangalie namna ya kujibu hili swali, mtoto wako wa darasa la tano, la sita mpaka darasa la saba. Sasa sisi tumeambiwa tafuta mzingo wa hii nusu duara. Hili ni nusu duara, sawa? Lakini nusu duara hii tunaiona ndani kuna nusu duara nyingine, nje kuna nusu duara. Sasa mimi hii ya nje nitaipa kwamba hili ni umbo A, hiki cha ndani nitakipa ni umbo B. Mzingo maana yake nini? Mtu amesimama hapa, anatakiwa kuzunguka, aende azunguke, aende azunguke, ajaingie hapa azunguke mpaka ajaishie pale alipokuwa ameanzia. Ndio maana ya mzingo. Maanake tuangalie mzunguko mzima una sentimita ngapi? Sasa mzingo tutatumia kanuni ifuatayo. Nifuatilie hatua kwa hatua, ndugu yangu unayenifuatia hapo nyumbani. Pi d gawanya kwa mbili. Hatutajumlisha na d kwa sababu huyu mtu hapa hakupita katika kuzunguka kwake. Hakupita hapa ndani hapa, hiki kipenyo hakupita. Sasa nifuatilie. Kumbe pi tumepewa kwamba tutumie 3.14 tuzidishe mara d, d ambayo ni sentimita ngapi? Tumeanza na umbo A, ambalo umbo A hili hapa lina kipenyo cha sentimita ngapi? 30 mara sentimita 30, lakini tugawanye kwa mbili. Umenielewa vizuri? Tumeanza na hili A, umbo A. Tumeanza na A. Sawa jamani? Basi ndio turahisishe hapa kwa mbili moja. 30 gawanya kwa mbili 15. Sasa zidisha 3.14 mara 15. 314 mara 15. Usiwe mvivu, zidisha. Hapa inakuwa ngapi? 20. Hapa inakuwa ngapi? 5, na ile inakuwa 7. Hapa inakuwa ngapi? 15. Moja mara 4 inakuwa 4. Moja mara moja moja. Moja mara tatu tatu. Jumlisha hapa. Hapa inakuwa 0. 7 ongeza 4 inakuwa 11. Tunaandika moja, tunaenda na moja kichwani. Hii ongeza hii inakuwa ngapi? 6, na ile moja 7. Hii ongeza hii inakuwa ngapi? 4. Hesabia nafasi za desimali ziko mbili. Moja mbili. Na hapa moja mbili, weka desimali hapa. Kata hii sifuri. Kumbe jawabu letu hapa mzingo tumepata ni sawasawa na sentimeta 47.1. Huu ni mzunguko kuanzia jamani nielewe vizuri. Huu ni mzunguko kuanzia hapa, huyu bwana kazunguka kaenda kaishia hapa. Sentimeta hizi hapa 47.1 hizi hapa 47.1. Njoo tuangalie hii B, ili la ndani. Nipe ufutio huu. Nipe ufutio. Tuangalie hii B ambako ni kaumbo kadogo kamejipachika kwa ndani, haka B ambako na kenyewe kana kipenyo cha sentimeta ngapi? 20. Sasa kama kana kipenyo cha sentimeta 20, sisi tutumie 3.14 mara sentimeta zetu 20, alafu tuje tugawanye kwa ngapi? Kwa mbili, kulingana na kanuni yetu pi d gawanye kwa mbili. Sawa? Njoo turahisishe. Kwa mbili moja. Kwa mbili kwa ngapi? 10. Sasa ukizidisha hapa unapata sentimeta 3.14 mara 10 unapata 31.4. Haka ni kaumbo B. Baada ya hapo njoo nikufafanulie hili umbo sasa, ili tupate mzingo wa hili umbo lote. Kama kutoka hapa mpaka hapa pana sentimeta 30 na hapa mpaka hapa pana sentimeta 20, ina maana hapa mpaka hapa pana sentimeta 5 na hapa pana sentimeta 5. Kwa sababu huyu mtu alivyokuwa anazunguka hili umbo alizunguka sehemu zote. Alianzia hapa kwa mfano, akaenda akazunguka, akaja akapita na hapa, akaenda akazunguka, akashuka, akaja kuishia hapa. Kwa hiyo lazima na hapa tujue sentimeta za hapa ni ngapi na hapa ni ngapi. Sasa mzingo ni sawa sawa, tutajumlisha sisi umbo A, tutajumlisha na umbo B, tutajumlisha na hizi, tutajumlisha na hizi, tutapata mzingo wa umbo lote. Kumbe chukua sentimeta tulizokuwa tumepata hizi hapa 47.1. 47.1 tutajumlisha na sentimeta 31.4. 31.4 hizi ni sentimeta. Tutajumlisha na sentimeta 10. Chukua 5 ongeza 5 hizi hapa itakuwa ngapi? 10. 5 ongeza 5 10. Tutajumlisha na sentimeta 10. Weka desimali hapa sifuri. Tunaenda kupata mzingo wa umbo lote. Mtazamaji, hivi uje enjoy, umenifollow kwanza kabla sijamalizia. Hebu angalia. Hiyo ongeza hii unapata ngapi? Unapata 5. Desimali. 7 ongeza 1 unapata 8. Unaweka pale.
Nne ongeza tatu saba, ongeza moja nane. Nane. Watu iandike nane vizuri kabisa, 8 sentimeta. Swali letu limeishia pale. Kama hujanifollow ni follow. Kama umeshanifollow basi usichoke kunifuatilia kila siku ninaporusha vipindi. Ni darasa la tano, mwanafunzi huyu itakiwa ajibu hili swali kwa namna hii. Kipindi kijacho nitakuja na kutafuta eneo la hili umbo. Leo acha tuishie hapa hapa kwa sababu leo ni sikukuu, nimekula, nimeshiba, mwenyewe umeona, umeshuhudia, ila sijanywa kinywaji. Unaweza ukafanya jambo nikanywa kinywaji. Uwe na jioni njema. Asante sana.